Naila. Hivi kijana aliyeitwa posa unamjua?
Ndio, namfahamu.
Sasa kwa nini umekataa kuolewa naye?
Nafuata matakwa ya mama. Yaani mimi ni bora nigombane na wote duniani lakini sio mama.
Yaani watu mnazikimbia bahati kweli. Mimi nilivyo na shauku ya kuolewa. Hata leo hii akitokea mwokota makopo, ili mradi awe na dini tu basi.
Unasema huyu alikuja hapa ustazi. Lakini mama alimtimua mbio mbio akaniambia utakula kuruani.
We. Makubwa haya sasa. Mpaka ustadhi anakataliwa. Utakuwa nani sasa?
Wewe kwanza tuachane na hayo. Akitokea hapa, si unamjua?
Haya sawa.
Mimi ngoja nikacheki zangu tamthilia. Kuna tamthilia inarushwa hapa, si unajua?
Wewe, si bora ukasema Qur'an jamani. Tamthilia kila siku, yani wewe na tamthilia, tamthilia na wewe.
Kurani inapanda sasa. Hata sielewi moja.
Hivyo hivyo unajifunza.
Nitakuwa namdanganya Mwenyezi Mungu. Ngoja niangalie tamthilia kidogo bado.
Nikae. Kwani kuna nini mama?
Ina maana uelewi? Uelewi chochote sio? Nakuuliza uelewi chochote kinachoendelea?
Ndio.
Na je, upo tayari kuolewa na huyo mwanaume?
Ndio mama, kama yeye mwenyewe ataridhia basi jambo la heri, mimi siwezi kukataa.
Yaliyomshinda kungwi mwali utayaweza wewe? Eh? Si kwamba sisi tulikataa hiyo posa kwa ajili ya chuki na wewe, hapana. Hata kibanda cha mbavu za mbwa hana pale alipo. Ukienda utaenda kulala wapi wewe? Eh? Ushazoea maisha hapa, kama hivi hapa unachagua mchele. Kule utaenda utafanya nini? Eh? Utakumbuka mpaka huo mchele unauchagua. Utaweza kupuliza kuni wewe? Eh? Utaweza kupuliza kuni na kuuliza? Ushazoea migesi sijui nini.
Ndio mama, mi maisha ya nyumbani kwetu ya kijijini yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo nimeshazoea, hata nikienda huko siwezi kupata tabu.
Ushazoea, umezoea nini wewe? Mwanaume mwenyewe hata mlo wake tu mwenyewe kwa siku unamshinda. Wewe utaweza ukaa na njaa wewe? Eh? Unanichekesha kweli wewe. Wewe kama kinyago tu, hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo, unalingana na Naila wewe?
Mama, lakini
Unaweza ukajilinganisha na Naila wewe, lakini nini na wewe?
usiseme hivyo.
Nisiseme hivyo nini na wewe? Utajilinganisha wewe na huyo kinyago? Eh? Utajilinganisha naye huyo? Hebu mwangalie kwanza alivyokauka hapo alipo. Harusi harusi.
Lakini mama, mbona mambo yenyewe hata hayajawa, lakini unanitusha maneno kibao.
Usijali Iba. Hata mambo yenyewe yakiwa, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Nyo, na tutayaona.
Salamu alaikum.
Ulikotoka hujakutana na watu wa kuwasalimia zaidi yangu.
Kwani mama nimefanya nini?
Hujui kosa ulilofanya? Umetoka hapa ndani hata kuaga hujaaga. Umeenda huko. Leo hii tena unarudi hapa ndani, si ndio? Eh? Humu ndani bibi hutakiwi. Ushanielewa? Tena ninakwambiaje, kuanzia sasa hivi sikuhitaji tena humu ndani. Uondoke. Urudi huko ulikotoka.
Nilifanya kosa gani?
Hujui kosa ulilofanya? Eh? Nenda kaandae kwanza. Hebu naona kwanza unachelewesha, nenda kaiandae harusi yako vizuri huko ulikotoka.
Lakini mama, mbona harusi yenyewe bado haijapita wala mtu mwenyewe simfahamu.
Mtu mwenyewe simfahamu, hata harusi bado haijapita. Ingekuwa haijapita, kwa hiyo kama haijapita leo ndio umeona hapa ili dampo ile, unaenda huko unazurura, unafanya mambo yako, baadaye unarudi hapa, si ndio? Hichi kituo cha watoto yatima, si ndio?
Mama, nilienda sokoni.
Ulienda wapi? Ulienda
Nimetoka sokoni mimi saa hizi.
uko sokoni, mimi hakunihusu wala hakunishughulishi. Ushanielewa vizuri? Nakwambia humu ndani mama, toka, hutakiwi. Unanisikia vizuri? Hapa toka. Changanya hizo vingwala vyako hivyo, toka.
Basi naomba unisaidie nguo zangu.
Yaani naona unajazia nzi, una nguo humu ndani? Eh? Kama ulivyokuja na ndio uondoke hivyo hivyo. Humu ndani hakuna nguo. Umenielewa?
Lakini nilikuja na begi langu hapa.
Ulikuja na begi wewe? Ulikuja na begi, una uhakika? Nishakwambia ondoka hivyo hivyo, maanake ulikuja hivyo hivyo kama ulivyokuja leo na uondoke hivyo hivyo. Mlango ule ulioingilia ndio utoke huo huo. Ushanielewa eh?
Naomba unisaidie pesa ya nauli nifikishe nyumbani.
Sina nauli ya kukupa wewe wala sina nguo za kukupa wewe, ushanielewa? Ulivyokuja hivyo uondoke hivyo hivyo.
Lakini nakudai mshahara wa miezi 4.
Mshahara wa miezi 4. Unakumbuka kwanza hichi kijola hichi ulichokivaa hiki? Eh? Nilikununulia kwa pesa yangu mimi. Umevunja sahani, umevunja sijui vikombe, glasi. Mshahara unaodai mimi mshahara aina gani? Eh? Unadai mshahara gani? Nishakwambia hapa toka, utakiwi. Ushanielewa vizuri wewe? Ulikuja umekondiana, sasa hivi una nyama nyama kidogo, at least unaanza kuniletea mimi mambo ambayo hayaeleweki. Mimi mjinga, si ndio? Nishakwambia ondoka. Toka, unisikii? Hutakiwi kabisa humu ndani, nishakwambia. Na sikuhitaji tena. Hapo getini ulipotoka ndio hiyo mwisho wako leo na mwanzo wako leo. Toka haraka sana usije ukasababisha nikakuitia mwizi bure hapa. Na ukirudi hapa na wewe pambako nitakuja kukulalia mpaka ukose pumzi kikaragosi wewe nyo.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Asante. Vipi hali yako?
Ah, mimi niko heri.
Sijakuona siku mbili tatu.
Nipo. Karibu.
Nashukuru bwana.
Karibu.
Asante, nimekuja kuuliza kama Hiba amepita hapa.
Ndiyo amepita.
Aha, na ameelekea wapi amesema?
Sijafahamu alikoelekea ila ameniambia kwamba anapeleka tu mahitaji nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani hayupo. Hayupo nyumbani.
Lakini amefika hapa na ameniambia anaenda nyumbani.
Nyumbani hayupo.
Hayupo.
Hayupo na tumemtafuta tumemkosa. Ndio maana nikasema je kuuliza kama kapitia hapa.
Ni kweli amepitia hapa lakini anaonekana leo hayuko sawa.
Ah, hiyo ina haki kwa sababu ameshatukana watu huko nyumbani, inasemekana katukana nyumba nzima, hata mimi ambaye sikuwepo.
Hiba?
Hiba.
Hapana. Mbona Hiba anaonekana mpole hivyo?
Sasa ndio hivyo katukana, sijui sasa kimetokea nini sijui.
Au kuna tatizo nyumbani?
Tatizo inawezekana kweli kwa sababu wamekuwa wakihitilafiana na mke wangu siku mbili hizi. Labda pengine ndio sababu.
Basi inawezekana hilo likawa ni tatizo.
Aha, da inawezekana isee. Ngoja basi niendelee kumtafuta.
Ah, basi heri inshallah. Karibu.
Ah, shukrani sana.
Aya, karibu tena.
Asante sana.
Aya.
See.
Hiba anatukana.
Inaweza ikawa, lakini sifikiri. Hapana kwa kweli. Iba huyu huyu. Inawezekana lakini.
Hivi una maana gani kuzuia Iba kuolewa?
Unataka hadi maana nikuelekeze, sio?
Nataka kujua maana, maanake sasa wewe umetingwa, unaharibu, yaani unaharibu mpaka riziki ya mtu.
Ndio nishakwambia mimi sihitaji aolewe na huyo mwanaume. Hivi mwanaume gani wa kumuoa yule? Wewe unamwona yupo sawa kabisa?
Lakini ana nini sasa? Wewe mwanaume unajua huyu mwanaume shughuli zake anazofanya.
Hata kama sijui mwanaume maskini hana mbele wala nyuma pale alipo. Hebu fikiria kwanza, atende kuishi maisha gani huko anakokwenda? Eh? Ana kitu gani yule cha kuweza kumsaidia nani? Iba.
Lakini wewe umemkatalia mwanao kuolewa, umemkatalia mwanao imeisha. Na mfanyakazi pia unamkatalia.
Namkatazia ndio mimi sitaki aolewe naye.
Kwa hiyo umetaka wewe kuolewa, umeona raha wenzako wasiolewe, sio?
Sio nimeona raha, lakini nishazuia kwamba hakuna mtu yoyote kuolewa na yule kijana. Nishazuia tayari.
Una matatizo nayo kijana?
Sina matatizo naye yoyote yale.
Sasa nini? Kikubwa nini?
Sihitaji aolewe naye. Yule mwanaume hana chochote kile, ataenda kuwapa shida tu wale watoto. Anaenda kuwapa nini wale? Maskini hana chochote kile. Hebu fikiria maisha gani ambayo ataenda kuishi kule.
Sasa Hiba maisha yaliyotokea unayajua wewe?
Maisha yaliyotokea nayajua kivipi?
Maisha ya Hiba huko kijijini kwao unayajua alivyo?
Lazima nayajua, na ndio maana namzuia. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana kijijini kwao wanaishi maisha ya kitajiri.
maisha ya kimaskini.
Sasa kwa nini sasa kama anaishi maisha
Sasa si afadhali apate mwanaume ambaye at least ana kitu kuliko tena kurudi kwenye ule ule umaskini. Ataenda kuwasaidia nini wazazi wake yule?
au wanaume wenye kitu wako wapi mke wangu?
Wapo, atawapata akiwa na subira, atawapata wanaume wenye kitu. Lakini sio kwa huyo mwanaume. Yaani hilo ndo napingana nalo kabisa kwa kweli.
Mara ya kwanza alikuja kijana mmoja akataka kuoa, eti oh, mimi sitaki mwalimu wa madrasa si. Wewe unataka nini sasa?
Mume wangu mimi nishazuia, nimezuia. Sihitaji waolewe na huyo kijana. Kama wao utawaozesha waozeshe, lakini mimi sipo.
Mimi baraka zangu nimeshatoa.
Basi toa, umeshatoa sawa. Lakini kwangu mimi sihitaji vitu vyo, yani sihitaji, labda kama anatoka na hiyo harusi yake aende akatokee huko, sio ndani mwangu mimi.
Sasa mimi nafasi yangu kama baba iko wapi?
Na mimi nafasi yangu kama mama. Sio unajiangalia wewe tu.
Mke wangu, hizo ni husda.
Sio husda mume wangu.
Sasa unazuiaje watoto kupata riziki?
Mimi
Umezuia mwanao Naila na huyu tena unamzuia?
ndio nishazuia kwa sababu tatizo litakapompata sio kwamba litakuwa la kwako wewe.
Sasa unataka nini? Waziri.
Sio kwamba wazini hapa wameishi miaka mingapi, ushaisikia wamezini? Eh?
Tunajuaje bwana uko kutoka sokoni kwenda wapi?
Mimi ndio nishazuia kwamba mimi sihitaji binti yangu wala huyo msichana olewe na huyo kijana. Nishakataa. Sina husda wala sina chochote kile. Lakini sihitaji waolewe mwanaume.
Na yule mwalimu wa madrasa yule mkataa?
Sasa mimi mume wangu nishakwambia huyo mwalimu wa madrasa achana naye, lakini nishakuzuia muda mrefu, sihitaji, yani sitaki kabisa. Hayo mambo mengine unakorudi huko ni mbali sana, lakini nishakataa kwa hili lililotokea sasa hivi ndio simuhitaji huyu mwanaume hapa.
Ah, sijawahi kuona mwanamke wa aina yako. Watoto wanapata nusura, unazuia. Ulivyomkatalia Naila kuolewa nikafikiri labda mwanao tu ndio. Kumbe una chuki mpaka kwa mfanyakazi.
Yaani mume wangu nishakwambia na nishakuzuia tayari, hakuna Iba kuolewa na huyo mwanaume wala huyo nani, hakuna kuolewa na mwanaume huyo. Simuhitaji huyo mwanaume.
Sasa kicho kufanya umfukuze ni nini?
Aende huko atakakokwenda, atajua maisha atakavyoendesha mwenyewe.
Kwa wewe bora yule mtoto aondoke humu ndani ili mradi tu asiolewe.
Mimi sihitaji kabisa, iende ikatokea huko anakokujua yeye. Kijana maskini anaonekana hana chochote cha kujishughulisha nacho. Watafika huko hivi utategemea kilimo au analima yule mwanaume mwenyewe?
Unamjua? Ndio swali langu, unamfahamu?
Hata kama simjui, lakini sihitaji aolewe naye.
Hapo sasa umekuwa kama nyoka, anagonga hali nyama.
Haina shida. Basi ndio hivyo, haina shida. Vyovyote vile utakavyosikia kuongea wewe ongea.
Najuta kwa kweli, najuta.
Haijalishi. Endelea kujuta, basi ndio hivyo. Mimi msimamo wangu ndio huo mmoja tu.
Sijawahi kuona mtu wa aina yako kwa kweli.
Wapo wengi tu, sema hujakaa nao. Humu ndani mwangu mimi sihitaji kwa kweli.
Yaani kwa kweli swala limetia doa sana familia yetu. Huwezi kujua ameenda kuongea nini huko nje.
Wewe ndio unawaza hivyo. Wewe ndio unayefikiria hayo mambo yote. Ameenda kuongea nini, ameenda kufanya nini, wewe ndio unafikiria hayo yote. Lakini mimi sioni cha ajabu chochote kile. Sikioni.
Utaonekanaje huko nje?
Wewe ndio unayefikiria hivyo. Kwa hiyo wewe unajali sana watu wa nje kuliko wa ndani, sio?
Hata wewe ungejali kwa hiki kilichotokea.
Nisingejali mimi ndani mwangu, sitaki ndio dosari itokee ndani mwangu mimi.
Ah. Yaani kwenye hili kwa kweli umenichanganya.
Nimekuchanganya nini sasa?
Hiyo sio tabia nzuri bwana.
Basi ndio nishafanya, nibadilike vipi?
Badilika bwana. Badilika. Badilika.
Nibadilike rangi au vipi?
Mungu ananipa mitihani mimi jamani.
Mitihani hiyo mitihani gani?
Ah, bwana wewe.
Mitihani.
Wewe namna gani mwanamke wewe?
Wewe nenda na hasira zako, lakini mimi ya moyoni mwangu nishalitoa, hata unisuluhishi. Yaani leo hii nimwezeshe mtoto sijui kwa mwanaume ambaye hata simjui. Likimtokea la kumtokea huko nije nionekane kwamba mimi ndio tatizo.
Sio tabia nzuri.
Ndio nishakwambia tayari mimi sihitaji, si hiba wala nani Naila, hakuna kuolewa na wewe mwanaume.
Sio
Nishakataa, nimekataa.
itafika mahali nitashindwa kuvumilia.
Haina shida, uvumilie usivumilie, na mimi wangu ndio nishalimaliza na ishakuwa tayari. Usinisumbue.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi hali yako?
Nzuri, mbona uko hivyo?
Nina matatizo mwenzio, nimefukuzwa pale nyumbani.
Nilijua tu hiyo nyumba. Jana tu penyewe nilienda kumwaga maji pale, alininyamba mpaka.
Ndio hivyo rafiki yangu, sijui hata nifanyeje, sijui yani, nimechanganyikiwa.
Kwa ndo anaondoka hivi.
Ndio, yani hapa nimenyang'anywa kila kitu, sijapewa chochote, hata mabegi yangu ameninyima.
Mama huyo ndo yukogo hivyo hivyo. Kuna dada alikuwepo na walimfanyia hivyo hivyo, walimnyang'anya nguo, wakamwagia maji ya moto. Yaani huyo mama yani ndo alivyo, yani anaromba sana sana. Mume mwenyewe hata anaga sauti, ndo hapo sasa shida ilipo.
Hata sijui nafanyeje rafiki yangu, yani nimechanganyikiwa kabisa.
Ila ningeenda kuomba ushauri kwa Mama Hadija, kwenda labda akakupatia ushauri.
Sawa basi, nashukuru sana kwa ushauri wako, ngoja basi nifanye hivyo.
Haya.
Haya, kwa heri. Haya, lakini pole. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu mdogo wangu.
Asante.
Karibu.
Asante. Mwadija, mimi nina shida.
Ndiyo mdogo wangu.
Naomba unisaidie shilingi 5,000.
5,000. Nataka ukafanyia nini mdogo wangu?
Matumizi yangu tu binafsi.
Aha. Basi ngoja niangalie kwenye akiba zangu.
Sawa.
Oh. Ngoja niangalie.
Nashukuru sana.
Asante sana mdogo wangu.
Mwenyezi Mungu akuongezee ulipopunguza.
Amina inshallah. Karibu tena mdogo wangu. Ila leo umenyongea.
Asante. Amna, hii 5,000 ndio ilinionyesha, lakini sasa hivi nina furaha.
Ah, kweli. Haya, karibu.
Mwenyezi Mungu akuongezee ulipopunguza.
Amina inshallah. Karibu tena.
Sawa, naomba uniazime peni na karatasi.
Haya. Haya, hamna shida.
Haya, asante.
Haya, karibu tena mdogo wangu. Haya.
We Naila, hebu fua hizo nguo. Muda wote nimesimama kule na kuona tu upo umeshikilia tu hilo beseni. Nimekwambia fua hizo nguo sasa hivi kuna kazi nyingine ya kufanya. Ilo trekta leo hii limeshatoka, limeenda kulima huko kwingine. Unategemea kazi nyingine nani afanye?
Ila mama, kabla mjamfukuza Iba ilibidi mtafute mfanyakazi mwingine.
Unanichekesha kweli. Na ukiolewa kwa huyo mumeo nani ataenda kufanyia kazi huko? Au
Kwani mimi ndio mfanyakazi kusema ni wewe nafanya kazi zote?
ndio
Hata niajirie mfanyakazi.
unafikiri maisha ya hapa na kule utakuta maisha kama haya ya? Sio eh?
Nishakwambia maliza kufua hizo nguo uende ukaoshe vyombo. Siku zote nakwambia mwanangu, na wewe una kazi anazofanya Hiba na wewe ufanye. Leo hii kaondoka. Hapa inakushinda nguo hizi mbili tu sasa hivi za kushinda kumaliza wewe nguo mbili kweli? Eh? Unategemea nini? Na kule kuna kazi nyingine ya kupika. Nani atakufanyia hizo kazi zote?
Nitafua.
Utafua saa ngapi? Na muda ndio huu wa kufua.
Sasa hivi nafua.
Ndio nishakwambia tayari umalizie kufua hizo nguo sasa hivi hapo.
Sawa.
Ulikuwa unafungulia maji ya nini? Ongea Kiswahili, hiyo lugha unayoongea mimi hata siielewi. Ulikuwa unataka maji ya nini?
Nilikuwa nataka maji ya kukalaba.
Biashara ya kufungulia maji yanamwagika hapa, ujue bili inakuja kubwa, umenielewa eh? Alafu hapo umekuja kufanya kazi. Mume wangu mimi ana kawaida ya kuwatafutia mabinti na ni wachumba. Kwa hiyo akija hapa mchumba, mimi simuhitaji. Swala la kuolewa ndani mwangu mimi hakuna. Unanisikia vizuri Roda?
Ndio
Wewe hapa umekuja kufanya kazi. Yaani sihitaji kusikia sijui na mchumba, sijui na bwana. Swala la kuolewa hata aje mume wangu akwambia amekutafutia mchumba, sijui ana swali tano, sihitaji. Umenielewa? Kwangu kuolewa hakuna. Upo mama?
lakini mama, kwa nini?
Usiniulize kwa nini, mimi nishakuzuia tayari. Hapo umekuja kufanya kazi, si ndio?
Ndio.
Umekuja kufanya kazi, haujaja kuolewa ndani mwangu. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Eh. Hilo ndio, yani hapa ndio lililokuleta swala la kazi. Lakini sio kuja hapa kutegemea sijui utaolewa, sijui utafanya nini. Kwangu mimi kuolewa hakuna. Unanisikia vizuri?
Sawa. Kwa hiyo mama hairuhusiwi kuolewa?
Nishakwambia ndani mwangu mimi hakuna kuolewa. Ushanielewa? Fata kilichokuleta hapo, mfata kazi, si ndio? Kwa hiyo wewe tulia, fanya kazi zako kwa umakini upate mshahara wako, lakini swala la kuolewa mimi ndani mwangu kwa wasichana hakuna. Umenielewa vizuri? Hapa imekuleta kazi, fanya kazi upate mshahara wako, lakini swala la kuolewa ndani mwangu mimi futa kabisa. Tena lisikukae kabisa kichwani mwako. Umenisikia? Ndio hicho tu. Kwa hiyo endelea na kazi zako, ufanye kazi zako kwa umakini, upate mshahara wako ukakusaidia wewe na wazazi wako. Ila kuolewa ndani mwangu mimi nishakataa kabisa, sihitaji kabisa. Yaani kuolewa ndani mwangu mimi hilo swala halipo.
Mama, kama atatokea mchumba.
Kama mtakuwa mna nani nani huko sawa, haina shida, lakini sio swala la kuolewa ndani mwangu. Umenielewa Roda? Na ole wako nije nisikie sijui una nini nini, utanitambua na utanijua mimi ni nani. Kwa heri.
Nyumba zingine bwana, hata maji tu ufungulie. Alafu kitu kingine hata kuolewa. Ina na usubutu tuende kwa chizichizi huko nikachizichizi. Yaani bila kuolewa. Kati mimi nafundishwa kwetu niolewe. Nikae na mwanaume vizuri. Mimi huko nimekuja ili nipendeze kama hivi ninavyoona. Huyu mama anataka nini? Nije kupendeza. Nikakaje nimetoka mjini. Hasa kama hivi. Mama kabisa ananishinda.